Je, twaweza sisi kupata taufiki? Naam, maadamu sisi ni katika waja wake. Pulika vizuri sana. Qala sallallahu alayhi wasallam, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man saala Allaha shahadata, yoyote atakayemuomba Mungu shahada, bisidqin, kwa ukweli. Hapa shahada limepewa qaid, kifungo cha ukweli, kwamba maombi yako uliombalo hata hili la shahada, kufa shahidi, kwa maana uombalo uwe umefunga maombi yako kwa ukweli yoyote, balaghahu Allahu manazila shuhada, Mungu atamfikisha kwenye daraja za mashahidi. Wa immata ala firashihi, hata kama atakufa kitandani kwake, hata kama atakufa kwenye tandiko lake. Ina maana gani hadithi hii? Ina maana amepewa kabuli na taufiki ya kukubaliwa maombi yake, lakini yale maombi aliyafunga kwa ukweli, Mungu akamfikisha kwa alitakalo lile aliloliomba. Tayib, hadha hadithun akhrajahu Muslimun, ni hadithi aliyoitoa Muslim katika sahihi yake. Wa fi lafdhin akhar, kwa temko lingine la hadithi Mtume asema, man talaba shahadata, yoyote mwenye kutaka shahada, swadikan, kwa ukweli, akawa ni mkweli katika kuomba kwake shahada, utiyaha, atapewa ile shahada, walau lam tusibhu, hata kama shahada haikumpata vitani, hata kama haikumpata vitani, kwa maana hata kama atakufa kitandani, litakalopitishwa ni maombi yake aliyoyaomba kwa ukweli. Sikiliza vizuri sana. Tayib. Umar al-Faruq radhiyallahu anhu wa ardha yad'u rabbahu bihadha ad-du'a, alikuwa akimuomba Mungu wake kwa dua hii. Stame Umar akimuomba Mungu wake kwa dua hii, akisemaje? Akisema hivi: Allahumma rzuqni shahadatan fi sabilika, ewe Mungu niruzuku mimi shahada katika ndia yako, nife shahidi kwenye ndia yako. Waj'al mauti fi biladi rasulika, kifanye kifo changu kiwe kwenye mji wa mtume wako sallallahu alaihi wasallam. Umar ibn Khattab akiomba hivi. Sasa sikiliza hii dua, aliomba bisidqin, alikuwa mkweli katika kuiomba hii dua. Na ulama wasema umniyatan, ni matamanio haya, yatamannaha, anayoyatamani, wayarjuha, na anayatarajia. Na alikuwa Umar ajua uhakikisho wa matarajio ni kujikita katika kutenda. Waqad istajaba Allahu li Umar radhiyallahu anhu, na Allah subhanahu wa ta'ala akamjibu Umar radhiyallahu anhu, fastushhida, akafa shahidi, fi mihrabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, katika mihrabi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huwa ya ummul muslimina fi salati alfajri, akiwa anaongoza Waislamu imamu katika swala alfajiri. Allahu akbar! Kile anapotupa sherehe sema Allah ni mkubwa. Ayu tawfiqin hadha, ni taufiki gani hii jamani? Ni taufiki gani hii? Wa ayu wada'in jamil, ni kuaga kuzuri kulikoje huku, mtu akaaga vizuri akatoka kwenye dunia vizuri. Baada dhalika wa khatimatin tayyiba, ni khatima nzuri iliyoje hii. Baada atain, baada ata, atwa ni kile alichopewa Umar radhiallahu anhu, adhim, atwa kubwa sana lilislami walmuslimina, kwa Waislamu na Uislamu. Umar aliutumikia Uislamu, Umar aliwatumikia Waislamu mpaka akaiacha ardhi na uadilifu, na likatoka ushuhuda hilo kwa maadui. Mmoja tu alipomwona Umar amelala chini ya kivuli cha mti, amejifunika blanketi la zamani limetakalika takalika na kushanuka shanuka na kuraruka raruka, na katika dhana yake ni kwa kuwa siwezi kumwona Umar kwa security itakavyokuwa, huu ni mtu wa hali ya juu. Subhanallah. Alipouliza Umar tampata wapi?
Mmoja amwambia yule pale chini ya mti mwanamume amelala na koromu mzuri, usingizi mzuri. Mashairi ni mengi na tuchunga wakati, lakini kuna mmoja tu alisema, alimuaji akamwambia, aminta lamma aqamta aladla baina, wallahi umekuwa na amani uliposimamisha usawa kati ya raia. Fanimta nauma qariri alaini haniha, ukalala usingizi mzuri wa raha. Kama ulikuwa kuna watu washitaki dhuluma ungefumba, lakini ulipofanya uadilifu ndipo Mungu akakupa usingizi bila security yoyote. Security yako ni ya Mungu kwa sababu umedumisha usawa. Kwa Umar, kwa yote hayo akamuomba Mungu kifo kwenye mji wa Mtume, msikiti wa Mtume, na ikawa sababu kifo chake kwenye mihrabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Innahu tawfiqun min rabbil alamin, hiyo ni taufiki ya kutoka kwa Mola wa walimwengu wote. Allahumma ij'al khaira umrina akhira wa khaira amalina khawatima wa khaira ayyamina yawma nalqaq ya rabbana taqabbal du'ana.